Kwambia Mungu ni asa na haswa asanti zingine tunafaa kuchukua miguu na kuinua ibada za shukrani. Maandiko inasema Mungu alipokuwa anafanya shughuli za uponyaji, shughuli za miujiza, wote alikuwa anawafanyia. Wengine alikuwa anawaambia endeni mchukue mikate, muende kwa makuhani, kwa wachungaji, mkasema ni asa, ni asante. Tukikosa kusema ni asante kwa nchi yetu, hapo imefika. Mungu ametupigania. Nimekuambia kutoka wakati wa uchaguzi tumekuwa na amani. Hata saa hii venye kutaendelea, sababu next week ndio kuna case hearing katika kule Supreme Court. Lazima tuambie Mungu ni asanti, na tena tuombe ashughulike sana na asimame, na ndiposa Kenya yetu after all tuweze kuendelea bila kuwa na lot of panicking. Bwana asifiwe. Na bila kuwa na maswali mingi ndani yetu, tumwambie Mungu ni asante kwa madhabahu hii, tumwambie anastahili. Tulimuona tarehe 9 tukaona akiwa Jehova, uchaguzi ikatangazwa, tukamuona pia amepea nchi yetu amani. Hata saa hii kuna petition na hiyo kesi inaendelea, tunafaa kumwambia ni asante, na tuombe sana, na ndiposa next week tuweze kuinua ibada ya kushikilia nchi yetu iwe na amani, nchi yetu iwe na furaha, kule kotini kuweze kuwa na Mungu tena zaidi, Mungu aweze kusimama na kusije kuwa na roho yote ambayo sio mzuri inaweza pita. Maandiko inasema akaponya watu 10 ukoma, mmoja akaenda kusema ni asante, na maandiko inasema alisamehewa dhambi zake zote. Alisamehewa dhambi zake zote na mwili wake na maisha yake ikarejea vizuri na ikakuwa maisha ambao ni maisha mazima. Bwana asifiwe. Hivyo kuna Mungu mbinguni mweza wa yote, na mimi nataka tu ulete hiyo chodo hapa. Mwambie Mungu ni asanti. Kuna haja ya kumwambia ni asanti Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na sisi tutabarikiwa sana. Tendeo kuja na sitaki kuweke bahasha, usiweke kwa bahasha. Nilikwambia sasa tuna shukrani leo. Kwa hivyo kuja hapa, viongozi waanzie haraka na tutabarikiwa. Chochote uko nazo. Mimi nataka tuombe, turudishe shukrani. Mwambie Mungu ni asanti na tutaweza kubarikiwa na kutendewa mambo mema. Viongozi harakisheni ndio watu wakuja na laini na mpango na utabarikiwa zaidi. Weka misoro ukikaa chini, weka ukikaa chini, hakuna mambo ingine mengi. Turudishie Mungu shukurani na hata kwa kanisa yetu ya Emmanuel. Wewe huoni Mungu ametenda jambo? Wewe huoni kuna jambo limetendeka mpya? Kwani shukurani ni za aina gani watu wa Mungu? We are supposed to thank God. Kuna wachawi na waganga ambao hawakuwa wanaamini mambo kama haya, naona nje itatendeka, kanisa itapanuka. Bwana asifiwe. Na ni lazima tumwambie Mungu ni asante ndio aweze kutupa materials zingine za kuendelea na kazi, nchi yetu izidi kuwa na amani na izidi kuwa na furaha, na furaha ya Jehova ambayo ni furaha ya kipekee. Haleluya. Ni vizuri kumwambia Mungu ni asanti, haijalishi unaleta nini hapa. Mimi nataka tu kuje mwambie Mungu ni asante. Bwana asifiwe. Hakuna vita kubwa ama jambo kubwa ambalo ni la kufanya uogope. Tunafaa tumwambie Mungu ni asanti na tumwambie anastahili. Haleluya. Na pia tuinue ibada kama hizi za kumwambia Mungu ni asanti, na ndio asimame pia na Kenya yetu the whole of next week, na awe Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo tutazidi kuinuliwa na tutazidi kupewa sifa. Amen. Sababu kuna Mungu aliye mbinguni ambaye ni mweza wa yote. Bwana asifiwe sana. Mungu anapoona hivi ya kwamba hatumpuuzi sisi, ni lazima mambo mema na makuu itatendeka. Ndio tukabidhi nchi yetu mikononi mwa Jehova. Wiki ambayo inakuja iwe wiki ya baraka. Hiyo mambo iko kotini, ni Supreme Court, inaposhughulikiwa iweze kushughulikiwa tukiwa already tumekabidhi nchi yetu mikononi mwa Jehova na njia ya shukrani. Wake up where you are now, my friend. Wake up where you are. Wake up where you are. Wake up where you are now. Thank you Baba, Ngai akurathime na Mungu akutendee mambo ya ajabu. Nimekuambia zaidi ya mambo yote, angalia kanisa yenu. Wenye ambao walikuwa hapa, wenye ambao walikuwa hapa tukiwa katika nyumba peke yake. Hakika washirika wa Emmanuel, mwenye ambaye alikuta kanisa ikiwa hapa, ikiwa hapa. Mungu aliongea na akanena atajihubiri na kanisa itapanuka, na hata wa leo ngoja nikuambie itazidi kupanuka. Haleluya. Zidi kupanuka na sio tu hapa ndani, unasikia inazidi kuzaa mpaka nje. Yaani kanitha ĩno la mali kwĩ ĩmwe nĩ mabati kwĩra Ngai nĩwe, nafaa kumwambia Mungu ni asanti na wanafaa kumwambia Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Mimi niko na shukurani mbele za Mungu zenye hazina kipimo, kukaa tu nikimwambia ni asa. Kanisa inapopanuka, uelewe hata maisha ya washirika inapanuka.
Ukiona kanisa inapanuka, hata usiulize mambo mingi, ni ya kwamba inside people wenye wako ndani ya hiyo kanisa hata wao wanavaa kupanuka, na mimi sina shaka na hiyo. Haleluya. Ni sababu atakuwa mwaminifu. Tuinue mikono juu tumwambie Mungu ni asante. Inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, inua daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana moyo wangu, na moyo wangu daima, heshimu Bwana, heshimu Bwana daima, heshimu Bwana, heshimu Bwana daima, heshimu Bwana, heshimu Bwana moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana moyo wangu na moyo wangu daima. Nataka utenge dakika moja na nusu mbili, mwambie Mungu hata wewe ni asanti. Dakika moja mbili peke yake, kwa nchi yetu, kwa kanisa lake, kwako wewe, kwa boma yako. Hapo umefika ni Jehova, ni sababu ni Jehova mwema, na tunafaa kumwambia ni asanti, ni sababu ni Mungu. Mwambie asanti, mwambie asanti Jehova. Nchi yetu imekuwa na amani, nchi yetu imekuwa na furaha, amekuwa kimbilio kwetu, amekuwa tegemeo, amekuwa mahospitalini akiponya, amekuwa biasharani akisimamisha, ameipea nchi yetu amani, hakuna roho ya fujo, hakuna ubaya umeonekana. Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Ni vizuri kumwambia ni asante, ni vizuri kumwambia ni asante. Boma yako imesimama bado, maisha yako bado imesimama, watoto wako bado wanasoma, boma yako bado iko. Unafaa kumwambia Mwenyezi Mungu ni asante, ni sababu ni Mungu mkubwa, amegharimu mkono wake kuwa tuko hai, na imegharimu nguvu zake, na imegharimu wema wake. Tena zaidi. Rabamba shakarabazika rabazaya rabamba shakarabashakarababuzika rebamba shakarabashikiribaburia rebebeshikiribabuzaya rabamba shakarababuzika rebamba shakarababuzaya rebamba shakarababuzika rebebeshikiribabuzaya riabashakarababuzika rabamba shakarababuzaya rabamba shakarababuria rebabushikirbabuzaya Rebabashakarababuzika rebabashakarababuria rebebeshikiribabuzaya rebashikaribaburia rababashakarababuria Rabashikiribabuzuka, Rimamabashikuria, Rabashakarababuria, Rimashikiribabuza, Rabashikaribaburia, Rimashikaribaburia, Rimashikaribaburia. Heshimu Bwana, Bwana, heshimu Bwana, Bwana daima, heshimu Bwana, heshimu Bwana moyo yangu, heshimu Bwana moyo wangu daima, omba Bwana, omba Bwana daima, omba Bwana, omba Bwana daima, omba Bwana, omba Bwana moyo wangu, moyo wangu daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana moyo wangu, moyo wangu, Bwana moyo wangu daima, Bwana, ogopa Bwana, ogopa Bwana, ogopa Bwana, ogopa Bwana, ogopa Bwana, moyo wangu, moyo wangu, Bwana moyo wangu. Ninapoenda kuomba, najua kwamba hakuna mtu ambaye amebaki na bahasha yote ya shukurani. Hakuna yeyote amebaki na bahasha yote, hata wenye walikuwa hapa na bahasha nikaambiwa warudi kwa viti. Nina uhakika ya kwamba wote wamezileta, ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna yeyote ambaye amebaki na yake pale, weka hapa ndani, weka hapa ndani. Wenye hata niliambiwa wakae chini na bahasha zao, leta hapa kama ni ya shukurani yote ile, bring it here and God will bless you so much. Inua mikono yako juu mahali uko, tuweze kuomba Mwenyezi Mungu na kumwambia ni asante. Jehova, tumekuja mbele yako. Wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiye Mungu ambaye tunatambua Jehova, ambaye uliumba mbingu na ukaumba ulimwengu, mito iliyo hai na misitu tunaonaga Jehova, wanyama porini na wengine manyumbani Bwana. Wewe ndiye Mungu ambaye tunatambua Jehova. Wewe ndiye Mungu wa kipekee Mwokozi. Wewe ndiye Mungu ambaye hakuna kama yeye. Tunainua jina lako Jehova Jireh, tunalipa sifa wakati mwema Bwana. Tunasema Mwokozi ni asante. Hata tumefika ni wewe ni Jehova. Umekuwa Mungu wa ajabu, umekuwa Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova, tulienda kwa uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 na tukamaliza kazi yetu Jehova, na tumekuona Jehova Jireh tangia wakati ule Bwana, zaidi yote Jehova Jireh, wakati mshindi alitangazwa Kitaboni ya president Jehova Jireh na akakuwa mshindi, kukatokea petition, sasa inaelekea kotini, inaendelea kule petition ambayo ni Supreme Court. Jehova, tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa Mungu wa ajabu, umekuwa Mungu kimbilio, umepea nchi yetu amani, umeipea furaha Jehova. Mwokozi umekuwa kimbilio, Mwokozi umekuwa tegemeo, wewe umekuwa ajabu kati yetu, umefanya biashara ziendelee, umefanya watu wapendane, umefanya watu wawe na umoja. Tunasema ni asante, tunasema ni asante Jehova Jireh. Tarehe 3 Jehova na mwezi hapa Bwana tuliinua ibada Jehova Jireh, ambayo ni ya imani, ambayo pia ni ya amani, tukaweza kuwa na amani kwa nchi yetu na tukaweza kuona Jehova Jireh. Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Umetupa.
Amani ya ajabu, umetupa amani ya ajabu. Tunasema Mwokozi ni asante. Hata siku ya leo Jehova, wakati koti letu la Kenya Supreme Court Jehova Jireh inapoenda kusikiliza hii kesi na kuisikiliza Bwana, tumeinua ibada ya leo ya kusema ni asante, ya kusema ni asante, kwa sababu Mungu wetu utabaki kuwa Mungu. Jehova utabaki kuwa Mungu. Jehova utabaki kuwa Mungu. Jehova utabaki kuwa Mungu. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu haubadiliki. Jehova hubadilikake. Jehova hujaibadilika. Jehova hujaibadilika. Jehova hujaibadilika. You are the Alpha. You are the Alpha and you are the Omega. Jehova hujaibadilika. Wewe ndiye mwanzo na ni wewe mwisho. Ni wewe mwenye mwanzo uchawote, na hapa tumefika ni wewe, na tunakutarajia hadi mwisho, ni sababu wewe ni Jehova. Yote mara Bwana kupitia ibada ya shukurani hapo kanisa hili limeinua, naomba kibali yako kionekane kwa nchi yetu Jehova. Baba, siku ya leo tunapoendelea Jehova Jireh kwa mambo na Supreme Court, tunapoenda kuona wakisikiza hii kesi Bwana, Baba yako uonekane na nguvu zako zionekane. Tukemee yote maroho ambayo sio ya kawaida kupitia shukurani Bwana, na pepo yote na maroho ambayo ni ya kidevoziba, ambayo ni ya kiuchawi, ambao Mwokozi ni ya kiuganga. Yote Jehova twaikataa, yote Jehova twaikataa. Horo baba, horo baba. Jehova Mungu wa mbinguni, Jehova Mungu wa mbinguni, horo baba, wewe ambao unainua la maserafi na makerubi Jehova, wasaidizi na wanne wanakaa kikuinamia Bwana, viumbe walio na mabawa hora babozika wanakaga kila wakati wakisema Mwokozi wa stahili.
Wastahili Bwana.
Tunapoendelea kwa hearing ya kesi, tunaomba Mwokozi uonekane. Mipango yote inaweza kuwa mibaya ambayo ni ya Shetani, tunaiweka chini ya minyoyo zetu.
Onekana Bwana. Katika jina la Yesu.
Magongona mothe Jehova, maibada yote ya kishetani ya kidevoziba kwa yetu wakati wa hearing ya hiyo kesi Bwana, tunairusha chini ya nyayo zetu, tunakanyaga hiyo maroho, tunakanyaga hiyo maroho.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jumapili ya leo tunakanyaga maroho mabaya, horo popo, tunakanyaga maroho mabaya, tunayanyima nguvu, tunayanyima uwezo, tunayanyima uwezo kwenye Jehova Jireh uliweza kuingilia uchaguzi na ukamalizika vyema.
Katika jina la Yesu. Katika jina Katika jina la Yesu.
Hata hiyo kesi Jehova, Baba Jehova Jireh imalizike vyema, imalizike vyema. Yote maroho kinyume na nchi yetu, kinyume na uongozi umetupea, kinyume na kiongozi mwenye umetupea, yote maroho Jehova Jireh tunaishika mateka, tunaishika mateka.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haijalishi wamekuwa na watu wangapi, haijalishi wamekuwa na watu wangapi, haijalishi amri umetoka namna gani. Ilipotoka na mfalme Firauni, hati vijana wote wauawe. Kijana Musa Jehova hakuweza kuwa mwokozi wakati wa leo Jehova, na hii siku ya leo mipango yote ya Firauni na watu wake Jehova tunaiangamiza Bwana Jehova, tunaiangamiza Jehova, tunaiangamiza Jehova, tunaiangamiza
Katika jina la Yesu. Katika jina, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu.
Jehova, tunaiangamiza mipango yote ambayo ni ya Shetani, ambayo ni ya kidevoziba, ambayo ni ya kiuganga, yote maroho mabaya kupitia shukrani ya leo Bwana, yote tunaiangamiza. Maandiko inasema wakati watu 10 Bwana Jehova waliponywa ukoma, mmoja wao Jehova Jireh akaenda kusema ni asante. Jehova alisamehewa dhambi zake na maisha yake ikawa mazuri Jehova hata kuliko mbeleni, mwili wake ukarudi sawa Jehova, na akawa na maisha mema. Tumesema ni asante sababu ya nchi ya Kenya, hapo umefika ni wewe, umetupigania vita, umetupa amani, umekuwa Mungu kimbilio, umekuwa Mungu tegemeo.
Tunakuinua Mwokozi, hakuna Mungu kama wewe. Tunapotoka kanisani siku ya leo, tunapotoka kanisani siku ya leo, wiki mzima Bwana, tunatangaza amani, tunatangaza amani, tunatangaza furaha, breakthrough ya biashara, breakthrough ya maisha, watu wapendane hadi kesi za Mwokozi. Tutakuja tu hapa Bwana, tuseme pia ni asante, tuseme pia ni asante, na tuzidi kusema ni asante.
Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe.
Ndio Bwana.
Mali ndugu anafanyia biashara, mali ndugu anafanyia biashara, mali mzee anafanyia biashara, mali mama anafanyia biashara, mashuleni kote Jehova, mahospitalini kote Bwana, kwa macolleges Jehova, kwa mauniversity kote Bwana, twatangaza amani, twatangaza amani, twatangaza amani. Wewe twatangaza amani, ni sababu wewe ni Mungu.
Yes.
Tumekataa hasara kwa biashara, tumekataa hasara kwa biashara, tumekataa hasara kwa biashara, tumetangaza wema wako Jehova.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Tunaomba kura maombi kuwe na amani, Kiambu kuwe na amani, Garissa kuwe na amani, Kisumu kuwe na amani, pande zote za Kenya kuwe na amani.
Yes. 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 Yes.
Neema yako itazidi kuonekana, ni sababu wewe ni Jehova.
Ndio Bwana. Yes.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunakupigia makofi ya ajabu.
Yes.
Pigia Jehova makofi mazuri. Pigia Jehova, pigia Jehova makofi mazuri. Haleluya. Jehova wewe ni mwema. Tunakushukuru Jehova kwa sababu ya jina la Emmanuel Breakthrough Gospel, neno la Mungu wa mbinguni. Ulisema Jehova Jire, tunavuka Jordan, tunaenda kupanuka. Jehova tumekuona. Oh! Jehova tumekuona, tumeona ukipanua jina yako, tumeona ukiliinua, tumeona ukiokoa, tumeona ukituongezea Ngai wa matu-inĩ, tumeona ukifanya maajabu, tumeona ukiponya, tumeona ukifanya mambo mema, tumeona ukiinua watu wako, tumeona ukiinua watu wako, tumeona ukitupa mabranches.
Ndio Bwana. Tumekuona Jehova. Yes. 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 Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Oh, you are a good God.
Yes.
Wewe ni Mungu mwema, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe.
Yes.
Jehova tunakushukuru, Jehova tunakuinua, ili jina Jehova Jire, umekuwa Mungu wa kipekee.
Yes. Yes.
Oh, Ngai wa matu-inĩ, umekuwa Mungu wa ajabu.
Yes.
You have been amazing God.
Ndio Bwana. Yes.
Umekuwa Mungu wa ajabu, umekuwa Mungu mwema.
Ndio Bwana.
Tunapotoka siku ya leo, tunaenda ushuhuda mpya, tunaenda ushuhuda mpya ya kwamba umekuwa Mungu mwema, umekuwa Mungu mwaminifu.
Yes. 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 Ndio Bwana.
Jehova hakika aliye na macho, hakika aliye na macho, aliye na macho ni kweli anajionea Bwana, haambiwi tazama. Jehova anajionea upendo wako ulivyo Bwana. Tunapoendelea na semina itakayokuwa jioni ya leo, Bwana uonekane. Hawa ni leaders Bwana, hawa ni viongozi Jehova jina wanakuhitaji, Jehova wanakuhitaji sababu ile kazi iliyo mbele. Jehova tushikilie, tupe nguvu zako na utupe wema wako. Asante Mungu sababu ya kusikia na kutenda Mwokozi. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Piga Yesu makofi na ushangilie. Asante, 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 asante. Mungu akubariki sana. Mzee Hassan Kariuki, may God bless you and may God do you good.